Nakupongeza sana, nilisikia maneno yako ukabadilika kuwa mchungaji kwa dakika mbili, kuwatia nguvu kwamba wasiogope hata wapitapo katika uvuli wa Tunawashukuru sana Mheshimiwa Waziri, kwa kweli tumefarijika sana sisi ambao hatukubahatika kuja huko, tumefurahi sana, tumewaona vijana walipopambana uwanjani.
Kabisa. Ndio.
Mheshimiwa Rais amefuatilia akiwa kwenye runinga yake, tumeona kila kitu na Mheshimiwa Rais kwa kweli amefurahi sana. Na mimi nimekuja mfuko nimeshaugawa, bahati mbaya hapa Mheshimiwa Waziri,
Kapu la mama halina mababa.
Mheshimiwa Waziri ulikuwa na wewe wamekudaka wana UWT huko, basi nimeshawakabidhi Yanga wameenda nayo.
Hongera sana. Kabisa kabisa. Hongera sana. Tunashukuru, tunashukuru.
Tunawapongeza sana kwa kweli, Mheshimiwa Rais amefurahi, Watanzania wote wamefurahi.
Kabisa.
Yaani kwa kweli mimi sijawahi kuona timu imekosa kombe afu watu wamefurahi.
Safi sana.
Lakini tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba Yanga wamefanya kitu kikubwa ambacho Watanzania wote bila kujali timu, jina la timu wala nini, wamefurahi kwamba kwa kweli hapa vijana wamepambana.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunawashukuru kwa kuongoza delegation. Mmeenda Algeria, mmerudi, tumeona mambo mengi yalikuwa yamefanyika huko. Watu wengi tuliogopa tukasema, hey, mafataki yale hawa watacheza kweli hawa? Eh? Lakini Mheshimiwa Waziri ulipopiga vifungu msiogope, na vijana kwa kweli hawakuogopa, wamecheza, wamefanya vizuri, wamewafunga kwao.
Hawakuogopa vijana. Kabisa. Ndio.
Mimi na uhakika lile kombe wamebaki nalo, lakini watu jamaa zao kule watakuwa wamenuna kwamba nyinyi tumepata kombe lakini kwa nini mmepigwa nyumbani?
Kabisa. Kabisa kabisa. Kweli.
Yaani unajua kunoga lazima kunogee nyumbani.
Ndio, ndio.
Kunogea ugenini.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi tumefurahi sana. Mheshimiwa Waziri tunakushukuru.
Asante sana.
Naamini kesho tutakuwa wote Ikulu kwenye chakula cha jioni. Mheshimiwa Rais ameahidi wachezaji waende wakale naye chakula kwa lengo, sio kwamba kwao hakuna chakula, kwa lengo la kuwapongeza na kuwatia moyo. Yanga ni mabingwa tena, kwa hiyo mwakani watatuwakilisha kwenye ligi ya mabingwa na timu nyingine zitakazocheza michuano ya kimataifa. Tunawatakia kila la heri, wakafanye vizuri. Mheshimiwa Rais ameshajipambanua mbele yao kwamba yuko pamoja na wao, na Mheshimiwa Waziri ndio huyu mpenda michezo, kidedea, lia lia, tupewe nini jamani?
Piga kelele kwa rais wetu.
Haya basi, nawashukuruni sana. Haya, asanteni sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila mradi tupa kule Lokoma TV, hakuna bababa.